Yes, ni Ijumaa nyingine adhim, ni siku nyingine maridadi maridhawa. Naam, mbele ya kideo chako ni Super Diego Nixon Bon kwa mara nyingine tena. Ukiniona hapa nilipo napendeza uzuri kabisa maridadi, na niko na moja kati ya mashabiki nguli wa timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Naitwa Justin Joeli Mwakitalima. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Ndio, acha inyeshe.
Niambie tuone panapovuja. Leo tunazindua rasmi kampeni ya kwenda kumng'oa Nyasa Big Bullet ya Malawi Jumapili pale kwenye sahani letu Lupaso kwa Mkapa, kwa sababu shughuli tulianza nyumbani Malawi pale uwanja wa Bingu Stadium mjini Lilongwe. Tulianza, tunataka tumalizie mjini, kwa sababu tuliwaambia muda sio mrefu mtarudi mjini. Kwa hiyo wamekuja mjini Jumapili, tunataka tuhangaike nao.
Uwanja wa Benjamin Mkapa mlipaita kwa Mchina, sasa hivi mnapaita Lupaso. Leo nimelisikia jina jipya, unaliita Sahani.
Waje kwenye sahani.
Kwa nini inaitwa Sahani?
Uwanja wa Bingu umekaa kama bakuli la kunawia, ule uwanja wa Bingu Stadium mjini Lilongwe.
Ndio, ndio.
Sasa hii tunawaambia waje kwenye sahani.
Na
Uwanja wa Mkapa umekaa kama sahani la biriani.
ai.
Kwa hiyo unapoingia kwenye biriani, unajua katika chakula kinachouzwa bei biriani. Sasa unapokuja Mkapa utakumbana. Ndio maana Simba wanauza tiketi kwa bei, sio kama wenzetu tiketi za ndondo ziliuzwa 3,000. Leo hii unaambiwa mechi yao watu kesho tiketi 2,000. Jamani,
Ina maana wanaenda kumuona mchezaji mwenye thamani kubwa kwa shilingi 2000.
kwa shilingi 2,000 huoni kwamba aibu? Watu wanakwenda kumuona Moses Phiri kwa ajili ya shilingi 5,000, 7,000, 10,000, 20,000 na 150,000 platinum. Watu wanakwenda kumuona Moses Phiri, watu wanakwenda kumuona Peter Banda, watu wanakwenda kuliona lile dude kubwa, mnyama anaitisha mwituni, Simba Sports Club.
Ndio. So far mnauonaje mwitikio wa wanasimba wenyewe ukiwa miongoni mwa wanasimba? Mnaona mkienda kuandika rekodi mpya kama ilivyoada kujaza kwenye mechi za kimataifa?
Sisi kawaida yetu wana Simba wanaga mbambamba kwenye show yao. Hata ukiwaambia saa 1:30 asubuhi gemu inapigwa pale kwenye kisahani Lupaso, utawaona wana Simba. Hivi nikikwambia kuna kosta zimeshaanza kuja kutoka mikoani. Mbeya wanaondoka leo jioni, wanakuja kwa ajili ya kumwangalia mnyama. Nimesikia jamaa zangu Wasongea nao wanakuja leo kwa ajili ya kuja kumwangalia mnyama. Watu wanataka kuangalia mnyama anafanya nini. Mimi ni waombe tu wana Simba walioko Tanga, walioko Lindi, walioko Masasi, walioko Mtwara, wote walioko pembeni, hata walioko Zanzibar, kesho asubuhi mnapanda boti, Jumapili tunakutana Lupaso.
Naam, sitaki kukurejesha kwenye kumbukumbu mbaya, lakini tayari Simba ilishawahi kutangulia kwa goli mbili kama hivi, lakini ikaenda kutolewa kwenye mechi ya marejeano hapo hapo kwenye Lisahani Lupaso kwa Mkapa. Huoni likienda kujirudia hili kwa maandalizi ambayo tayari wanasimba mnayo mpaka hivi sasa?
Waswahili wanakuambia ujinga kwenda sio kurudi, sio kurudi.
Ujinga kwenda? Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajua kilichotokea. Kwa hiyo ndio maana tumeanza kuvunja miko ya wajinga wajinga wote ambao walikuwa wanatusumbua. Nadhani umekiona kilichomtokea Prison nyumbani kwake. Toka 2017 Simba ameshindwa kutoboa pale Sokoine Stadium. Lakini trip hii nilivyotoka Lilongwe tu viongozi wakaniambia baki nyumbani Mbeya, tunahitaji ushindi. Na ndio maana mnyama aliingia Mbeya kimya kimya, hakuna mtu alijua mnyama kaingia saa ngapi, mnyama anafanya nini. Mnyama amemaliza mazoezi Dar es Salaam, shughuli yote mnyama aliimaliza Dar es Salaam. Mbeya tulikuwa tunakwenda kumalizia kazi.
Kumbe mechi ulishaimaliza siku nyingi.
Ndio maana nimezaliwa Sokomatola, nimekulia Sokomatola, nimesoma shule ya msingi jirani na uwanja wa Sokoine panaitwa Sisimba Primary. Nilivyobaki Mbeya nikawaambia iwe jua iwe mvua, Prison lazima anakufa.
Iwe jua, ndio.
Iwe mvua, Prison lazima atoboke.
Nyasa Big Bullets, iwe jua iwe mvua.
Wanajua shughuli ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Wanajua Moses Phiri kwenye 18 anafanya nini. Juzi kuna mtu mmoja anaitwa Papa John Bocco Adebayo Ndio aliwaweka goli la pili. Sasa wasitegemee kwamba Boko atawaweka tena goli la pili. Tipu hii mtoto wao mzaliwa wa nyumbani Lilongwe, mzaliwa wa nyumbani Lilongwe atawaweka bao la kwanza Peter Banda.
Ndio.
Hawataki, watakuja kunambia Big Bullet.
Peter Banda, mimi nikushukuru sana Mwakitalima, nikutakia maandalizi mema ya jambo ambalo mmeliandaa leo hii. Naam, basi kutoka hapa Magomeni Mikumi, Mwakitalima tunamalizaje?
Nakwambia sisi wa nyumbani, mimi nyumbani Malawi, nakwambia tulibwino, tulibwanji, tukutane Lupaso Jumapili.
Ndio. Kwenye lisahani.
Tukutane kwenye lisani likubwa, mnyama wakati anafanya yake.
Mnyama anafanya yake, wote tunasubiri kushuhudia ni yapi ambayo yataenda kujiri. Nixon Bon nyuma ya kamera akisimama Bruno Kaolela, shukran sana.